About the kuadhibu wale viongozi ambao wana matamshi ovyo ovyo kwa chama, because I'm sure by the time tupige 2027 mwezi wa 8, ni tarehe ngapi pale, sijui tarehe 9, 10, before tufanye hizo election, nataka uniambie, in case of any abusive language from any leader of DCP, how are you ready prepared to ensure that DCP gives out the manifesto to the people? DCP gives out what people want to know, not a one-time chance.
How we shall punish them?
Ndio.
Who is supposed to punish them? Are we the party or the government?
Lazima ukuwe na ile unit ya kuadhibu.
Even if tunataka kuadhibu, the only thing we can do is to chase you out of the party.
Ndio.
But hiyo ni kuadhibu kweli? The only mtu anafaa kuadhibu ni DCI, lakini wasiitumie kama tool ya siasa.
Ndio.
Kama mtu yao ametusiana na mtu yetu ametusiana, wote wawili, mtu ya serikali na mtu ya opposition, wote wawekwe ndani. Lakini wakitutusi, tuwatusi, then watushike sisi na washiki watu wao, then you will understand hii kitu inaenda politically. Hao watu wa serikali na government, wenye wana support government, sawa sawa,
Ndio.
Watapunishiwa aje fairly, equally kama sisi? So if Junet will not be punished by ODM, if somebody like Kimani Ichung'wah, Mungu amempunish juzi, ameanguka karibu apasuke, Mungu amepunish kivyake. Kama hao parties hazita punish watu wao, hata sisi watu wetu hatutawapunish.
Ndio.
Why should we punish our people?
But that is making DCP to be just like the other parties. It's not differentiating.
Nikuulize swali mzuri. Upate mtu amepiga mtoto wako kofi, and then uende kudefend mtoto wako. Umenishika? Can you defend mtoto wako na kumpiga?
Hapana.
So if mtu ametutusi, alafu mtu yetu ametudefend na kutusi, how should you punish our people for defending us?
Ai.
You punish your kid kwa kukudefend.
Ndio.
You punish your kid na ni yeye amedhulumiwa. No, it can't work.